Teknolojia kutoka kwa wataalamu wa hapa TEMDO pia.
Okay. Hongereni sana.
Asante sana.
Naona na TBS hawakuwasumbua walikuja.
Ndio.
Na mna barcode.
Na tunayo barcode.
Barcode ni nani? Inaitwaje Kiswahili?
Kwa Kiswahili chake hapana.
Nakuambia mimi. Inaitwa msimbo milia.
Msimbo milia. Sawa, asante sana.
Hii mnauzaje?
Hiyo ni shilingi 5,000 kwa bei ya rejareja.
Kwa bei ya rejareja. Mna EFD?
EFD mashine pia tunazo.
Hapa hapa au?
Tunazo ndio hapa na zingine zinaenda sokoni kwa ajili ya mauzo.
Kwa hiyo nikitaka kuchukua mbili hizi nikilipa mtanipa na EFD?
Ndio, tunakupatia mashine.
Haya bwana. Ngoja nipewe upewe na EFD yangu.
Vile kuna soya
Hiyo ni soya lishe.
Hii hapa ila EFD pale.
Sawa, asante. Hiyo ni soya lishe, ni unga kutokana na zile soya lishe, tunazikaanga na tunazisaga.
Na pakiti karatasi karanga, lakini bahati nzuri watu wa TEMDO walipopita madukani wakaona nembo yangu, ndio wakanipigia simu.
Wakaviona. Yeah. Okay.
Nilipokuja hapa nilikuwa natengeneza katoni moja, katoni mbili kwa siku, ni mdogo sana, lakini nilipokuja TEMDO wakatupatia mashine, wakatupeleka kwenye masoko, maana tulikuwa hatuna hata masoko, wakawa wametupeleka kwenye maonyesho.
Kwa siku.
Kwa hiyo wakatukuza kidogo kidogo mpaka sasa hivi tumefikia hapa nilipo.
Kwa hiyo hata kesho kutwa nitakuona kule Dar es Salaam Sabasaba.
Ndio, Sabasaba tunaenda kwenye maonyesho mbalimbali tunaenda.
Eh. Okay. Ah, ni vizuri sana. Umeajiri watu 15. Na mtaji wako sasa hivi unaweza kufikia shilingi ngapi?
Ndio.
Usiseme sana tunaweza kuja kukuibia, lakini unaweza kuninong'oneza.
Ndio. Sawa sawa.
Eh? Lakini cha muhimu tu ni kwamba umetoka kwenye ujasiriamali mdogo kabisa.
Nilitoka kwenye ujasiriamali mdogo kabisa.
Umefika hapa ambapo Sawa sawa.
Ndio. Eh.
Basi tunashukuru Prof. Nadhani hii ni kazi nzuri kugraduate utoke hapa.
Tunashukuru sana.
Si ndio?
Okay.
Ili tulete watoto wengine, sivyo? Mbona unacheka tu mama?
Bado
Utoke hapa ili au bado?
unajua bado tujapata mashine makubwa.
Haya basi.
Mkuu aweze kumwelezea TEMDO ni nini na tunafanya nini kwa siku ya leo. Karibu mkurugenzi mkuu.
Habarini za asubuhi. Habari za Jumamosi. Mheshimiwa Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Hawa ni wafanyakazi wa TEMDO. Kabla sijatoa taarifa ya taasisi, nitaomba tu uweze kuwafahamu, sio kwa kujitambulisha mmoja mmoja, japo kujitambulisha kwa makundi. Tuna wahandisi ambao ni wafanyakazi permanent, naomba msimame kwa pamoja. Hawa ni engineers, senior and junior engineers ambao wanashiriki kwenye upande wa design pamoja na technology development.
Right.
Lakini pia tuna wahandisi wanafunzi ambao ni wafanyakazi, tunawachukulia kama ni wafanyakazi wetu, lakini ni temporary. Wengine wako kwa program za ERB, walio wengi.
Okay.
Naomba na ninyi msimame, wahandisi wanafunzi. Wengine wanatoka SUA, University of Dar es Salaam, Mbeya, wako mchanganyiko, St. Joseph.
Okay.
Kwa na tuongezea timu yetu ya designers, lakini wanashiriki pia shughuli za workshop. Tunataka wawe hands on. Tuna technicians na artisans, workshop attendants, watu wote wa workshop, naomba msimame. Hawa ndo mafundi wetu. Bila hawa hapa sisi hatuwezi tukafanya kitu. Tutakuwa kama ma-architect tu, tuna design vitu vinapendeza lakini nothing is working. Ili tunavyo design vifanye kazi, hii ndo timu ya ufundi.
Okay.
Ya, nawashukuruni sana, naomba mkae. Tuna idara zetu za utawala, tuna watu wa HR, Human Resources, mliopo naomba msimame. Idara ya utawala, tuna watawala watatu wakiongozwa na manager wa HR. Tuna idara ya uhasibu, asanteni watawala. Idara ya uhasibu wako wanne, wako watano. Hawa ndo timu yetu ya fedha. Wafanyakazi tukiwa na shida tukitaka kukopa ndo tunawaona hawa, ndo wenye hela hawa. Tuna idara ya manunuzi, hawa wako wachache sana, naona Sasa hivi yuko in charge hapa, mwingine unaona anakimbizana na shughuli za manunuzi mjini huko ku catch up na siku ya leo.
Right.
Kwa hiyo tuna upungufu kwenye idara hiyo.
Ndio maana.
Tuna idara ya planning development, naomba msimame. Yes, ambao pia wanashughulika na budget pia. Planning development wanahusika pia na swala la budgeting, lakini pia utunzaji wa mazingira na miundombinu yote ya taasisi iko chini yao.
Sawa.
Tuna internal audit unit, tuna internal auditor mmoja.
Mmoja.
Tuna ICT, wako wawili, leo yuko mmoja. Tuna communication and marketing unit, yuko Dr. Masi hapo. Alafu tuna idara ya utawala, ofisi ya mkurugenzi, tuna secretary na office attendant na secretary mwingine intern, naomba usimame pia tukufahamu.
Okay. Okay.
Aha, ameshasimama tayari. Aha. Okay. Then tuna wafanyakazi wa mazingira ambao wako chini ya idara ya planning wanaotutunzia mazingira yetu ya taasisi. Naomba kwa ujumla wenu wote msimame. Wako hapo. Kuna wengine hawajasimama, sijajua ni idara gani. Aha, kuna idara ya security. Security, naomba msimame. Tuna afisa mmoja ambaye ni mwajiriwa wa kudumu, lakini pia tuna kampuni. Kwa hiyo yeye pia ndo anakuwa na coordinate wale walinzi wa kampuni.
Wa kampuni. Okay.
Yes. Tuna volunteers wengine, naona wa procurement yuko pale.
Okay.
Naona hao ni graduates ambao wamemaliza wanakuja kujifunza ujuzi hapa ili waweze kupata uzoefu.
All right. Oh, that's good. That's very good.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo timu yetu kwa ujumla wake. Madereva. Yes, tuna madereva watatu, gari reliable moja, kwa hiyo wanasaidiana.
Wanaligombania.
Mwingine akishika usukani, mwingine anasukuma kwa nyuma. Lakini tunakwenda.
Profesa, ujumbe umefika.
Ndio. Yeah, kwa hiyo hiyo ndo timu yetu. Tuna wafanyakazi kama 50, japo kwenye organization structure yetu ina wafanyakazi karibu 100. Kwa hiyo tuna upungufu kwenye section mbalimbali.
Okay.
Yeah, sasa baada ya utambulisho huo, nipende kutoa tu taarifa ya taasisi. Ya awali ya yote tunapenda kukupongeza kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara.
Asante sana.
Sasa much as uteuzi umefanyika muda kidogo, lakini kwa sababu ni mara yako ya kwanza kufika hapa, wafanyakazi walikuwa hawajapata nafasi ya kukupigia makofi. Kwa hiyo tunakupa hongera sana. Yeah.
Nashukuru sana.
Lakini pia tunakushukuru sana kwa kuweza kukubali kuja kututembelea sisi hapa TEMDO, na sisi tuna feel kwamba we are very much honored kwa sababu taasisi ziko nyingi, lakini sisi tumepata bahati ya kutembelewa na wewe, kwa hiyo tunakushukuru sana. Yeah. Lakini pia tunashukuru uongozi mzima wa wizara, sababu ndani ya muda mfupi amekuja Mheshimiwa Waziri na sasa umekuja wewe. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba kwa kweli mna nia ya dhati ya kuweza kuhakikisha kwamba taasisi hii ina fulfill yale malengo ambayo yalikuwa yametimia. Na wanasema kuona ni kuamini, seeing is believing.
Kuona ni kuamini.
Kwa hiyo kwa kuja kwako Mheshimiwa Katibu Mkuu na Waziri, tuna imani kwamba mtakuwa mnaifahamu taasisi kwa uzuri zaidi, na kwa maana hiyo kuweza kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naamini leo ni mara yako ya kwanza kuja kutembelea taasisi hii na umeona kwamba badala ya kuwa unaona tu jina TEMDO kwenye mafaili na ripoti mbalimbali, leo ufike mwenyewe na uone taasisi yako na watumishi wanaofanya kazi hapa. Kwa hiyo mimi binafsi na timu ya management na watumishi wote tunakukaribisha sana TEMDO.
Asante sana.
Sio leo tu, bali siku yoyote ile ukiwa na nafasi au ukiwa Arusha, feel free kwamba bana, nimekuja kuwatembelea. Sisi tutakuwa tumefurahi tu, tunakukaribisha muda wote, sio lazima kwenye ziara rasmi kama hii. Na pamoja na mambo mengi mazuri ambayo tumekuwa tukiyafanya na tunaendelea kufanya ili kuhakikisha kwamba Watanzania tunawapeleka kwenye uchumi wa kati kupitia mapinduzi ya viwanda hapa nchini. Na tumekuwa na mafanikio makubwa katika kutekeleza majukumu yetu.
Japo kuna changamoto hapa na pale, changamoto always hazikosekani, hasa ukizingatia kwamba taasisi hii tunahudumia Tanzania nzima, lakini tupo hapa Arusha pekee. Kwa hiyo utaona kwamba ukiuliza TEMDO ni nini, ukienda mpaka Moshi mpaka Dodoma inafahamika. Kadri unavyokwenda mbali, Mtwara, Lindi, Ruvuma, TEMDO ni nini hawaijui, kwa sababu tuna operate kutoka kwenye sehemu moja. Lakini tunahitaji ku strengthen idara yetu ya marketing na pengine kupitia wizara TEMDO ikazungumzwa zaidi kwenye sehemu tofauti kama ilivyo SIDO. Yaani Tanzania hii ukizungumza tu SIDO kila mtu anajua SIDO ni nini, lakini TEMDO haifahamiki sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeshatengeneza teknolojia nyingi ambazo zingine umeziona wakati tunazunguka, na zikiweza kusambazwa sehemu mbalimbali na zikawafikia walengwa kwa wakati, zitakuwa chachu na mwanzo mzuri wa kuongeza thamani ya mazao yetu hasa ya kilimo, lakini pia na fani zingine. Kuna ufugaji, uvuvi, maliasili, afya. Kote huko sisi tuna uwezo wa kutengeneza hizo teknolojia kwa sababu tuna designers na developers. Na teknolojia hizo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni viwanda tosha kwa wajasiriamali wadogo na hata wakati, kama ulivyoona teknolojia zingine zinafika mpaka milioni 100 wakiwa mmoja mmoja. Kwa zile ambazo zinakuwa ni expensive, wanaweza wakajiunga hata katika vikundi pamoja na ushirika ili waweze kuzipata hapo. Sasa changamoto tunayoipata ni kwamba unaweza ukatengeneza teknolojia, wakulima hawana uwezo wa kuzinunua hizo teknolojia. Kwa hiyo kama tutaweza kuwa linked hata na mashirika ya kimataifa yenye fedha au na mabenki wanaotaka kudhamini hasa zana za kilimo, basi itakuwa ni nafasi nzuri sana ya wao kuja TEMDO, sisi tukatengeneza teknolojia tukawapelekea wale ambao wanakuwa wana uhitaji. Na kimsingi usambazaji wa teknolojia kwa wananchi una namna tatu. Moja, kuna wale ambao wananunua teknolojia husika wakiwa na fedha au mtaji, wananunua cash. Lakini kuna wengine ambao taasisi zinatengeneza halafu zinaingia ubia na wananchi au halmashauri ili waweze kuzalisha na kurudisha hela kidogo kidogo. Lakini tatu ni kama kunakuwa na kampuni, taasisi au mashirika ambayo yanajihusisha na kuanzisha viwanda na viatamizi au kufinance wajasiriamali. Hao basi tunaweza tukashirikiana nao, sisi tukatengeneza teknolojia na wao wakawa ni daraja la kufinance ili teknolojia hizi zikawafikia wakulima, vijana na Watanzania walio wengi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama hakuna mpango mzuri wa uhaulishaji na usambazaji wa hizi teknolojia ili kumfikia mtumiaji, hata ile dhana ya kuanzisha taasisi hii ya utafiti na usanifu itakuwa haileti tija kwa kodi za wananchi. Maana tutakuwa tuna design tunaweka kwenye mashelf. Maana sisi sio sawa na university kwamba wakidesign inakuwa ni thesis, mtu ana graduate tunahesabu kwamba hapa zimetoka masters kadhaa. Sasa sisi hatutoi training. Kwa hiyo ni vizuri teknolojia tukizidesign zipate fedha, ziwe developed, zifike kwa wadau wanaohusika. Bila hivyo basi itakuwa ni kama hatuitendei haki hela ya serikali pamoja na mishahara tunayoipata. Changamoto kubwa ziko kwenye uzalishaji na usambazaji wa teknolojia na mashine zinazoendana na teknolojia hizo. TEMDO inakosa fedha za kuzalisha teknolojia husika kwa wingi na kuzisambaza. Wajasiriamali nao wanakosa pesa na mtaji kwa ajili ya kununua teknolojia kwa fedha taslimu. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa nia njema ya kuwa na viwanda nchi nzima, tunashauri na tunafikiri kuwa usambazaji na utengenezaji unaweza ukawawezesha kuandaa kwa mpango ambao utawezesha TEMDO kutengeneza teknolojia au kuunda viwanda na kuwawezesha wajasiriamali kupata teknolojia hizo kwa malipo ya polepole kwa mkopo. Na ili kufanya hivyo ni lazima rasilimali fedha ipatikane ambayo inakuwa ni seed money. Baadaye mpango na mradi huo unaweza kujiendesha kibiashara na fedha hiyo ya serikali itarudi na kuweza kutumika kwenye mipango mingine ya maendeleo. Mfano mzuri ni kule ambako tumetembelea kwa wajasiriamali. Wale tukiwaweka hapa sio rahisi wakanunua mashine. Lakini kama kutakuwa na funding fulani ambayo mashine zimenunuliwa, tunatafuta wale wajasiriamali, tunawaweka pale, tunawafundisha. Kidogo kidogo zile mashine wanaweza wakazilipa, lakini vinginevyo inakuwa kwamba hawawezi wakafanya ile program. Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika mwaka huu wa fedha 19/20 taasisi ya TEMDO haikuweza kupata fedha za maendeleo, jambo ambalo limekwamisha baadhi ya mipango na miradi ambayo tulipanga kuitekeleza kwa mwaka huu wa fedha.
Baadhi ya miradi hiyo ambayo tumesanifu lakini sasa itakuwa iko shelved, labda tuombe kwenye mwaka ujao wa fedha kama tutapata fedha kidogo. Kuna mpango wa kutengeneza na kusambaza kiwanda kimoja kila wilaya kwa wilaya 20. Huu mpango, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nadhani utakuwa uliukuta pale wizarani, unaitwa ODOF, One District One Factory. Sasa sisi kama TEMDO tulikuwa tufanye survey kila wilaya inahitaji teknolojia gani moja ambayo ina make impact kwenye ile wilaya, tuje tuitengeneze tuwapelekee, afu wenzetu wa SIDO wanatusaidia kwa ajili ya kumultiply. Lakini mpango huo haujaweza kutekelezwa hata kwa zile wilaya 20 za kuanzia. Mradi wa kiatamizi cha teknolojia na biashara cha wajasiriamali, kile tulichokiona kule, nako ni mradi ambao ni very prominent kwa ajira na kwa kukuza ujuzi, lakini unahitaji seed money. Miradi ya kutengeneza teknolojia za kukamua mafuta ya kula ya mbegu kwa maana ya alizeti na michikichi, teknolojia tunazo, baadhi ya prototypes tunazo, lakini tunahitaji sasa ziweze kuwafikia kule wadau. Mradi wa kutengeneza kwa wingi mashine za kukamua mchuzi wa zabibu, pale tumeona kwamba kuna ile tunaita grapes desteamer ya kuondoa vikonyo, lakini tuna design pia ya kukamua sasa ule mchuzi wenyewe kuweza kupata mchuzi ambao unakwenda kwenye kusindika kupata wine. Sawa, na wenyewe ulikuwa kwenye shughuli za maendeleo, lakini tumeuweka tu kwamba uko kwenye design stage na design zote kila kitu kiko complete. Alafu mradi wa kutengeneza briquette za kutoka kwenye makaa ya mawe, pale mashine ulizoziona ni za mkaa poa, mkaa wa kawaida, lakini tuna machimbo mengi sana ya mawe na mpaka kule ukienda nako unakuta kuna vumbi jingi tu. Sasa lile vumbi sisi tunaweza tukalitengeneza tukapata mkaa wa kutumia kwenye majiko ya kawaida, ambapo michoro na kila kitu tayari vilishaandaliwa. Tuna mipango au program na miradi mingine mingi ambayo tulipanga kuitekeleza mwaka huu ambayo haijatengenezwa, na baadhi yake tutakuwa tuliiweka pale kwenye mabango, tulielezea na umeiona Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na hii yote ni muhimu sana hasa katika kuongeza mnyororo wa thamani kwa wakulima, wajasiriamali na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Katibu Mkuu, taasisi hii mbali na fedha za maendeleo pia imekuwa ikikosa fedha za matumizi mengine OC. Tunafahamu ni nia njema ya serikali kuhakikisha kwamba kila taasisi inakuwa na namna ambayo inaweza ikajitegemea kimapato, lakini taasisi yetu hii iko tricky kidogo kwa sababu sio taasisi ya kibiashara. Ni kwamba tukipata hela za maendeleo tukatengeneza zile prototype waliopo, matokeo ya kuwa na madeni yamepelekea mikutano ya bodi ya wakurugenzi kutofanyika, mikutano ya baraza la wafanyakazi kutofanyika, mikutano ya kamati ya bunge. Wakati mwingine tunaambiwa nenda CEO, nenda mhasibu, nenda budget officer, lakini tunashindwa, inabidi labda aende tu CEO peke yake, wakati mwingine anaenda tu budget officer peke yake, maafisa wengine hawawezi kwenda kwa sababu hatuwezi tukasupport. Likizo za wafanyakazi hazilipwi, posho mbalimbali za kisheria pia tunashindwa. Kwa hiyo tunajaribu hela kidogo tunayoipata kuhakikisha walau tuna handle yale mahitaji ya kimsingi, maji, umeme, ulinzi, walau tuweze kuyafanya, lakini bado wafanyakazi wana haki ya kulipwa wanapotakiwa kwenda likizo. Sasa hayo yote inakuwa ni vigumu kwa sababu ya ufinyu wa bajeti. Nipende pia kuipongeza management na watumishi wote wa TEMDO kwa kufanya kazi kwa jitihada kadiri ya uwezo wao. Manake ni kwamba licha ya kutokuwepo kwa hela za maendeleo na za OC, hatujasimama. Kama ulivyotuona, tuko very dynamic, tunajaribu kutafuta masoko hapa na pale, tunaingia kwenye vitakasia mikono, tunaingia huku ili kuhakikisha tu kwamba gurudumu hili linaendelea licha ya ukosefu wa fedha. Sasa tunaomba tu kwamba swala la ukosefu wa fedha za maendeleo na za matumizi mengineyo uliangalie kwa jicho la pili, kwani taasisi hii haifanyi shughuli za kibiashara kwa sasa ambazo zinaihakikishia kipato cha wakati. Taasisi hakina kipato cha moja kwa moja kama taasisi nyingine, kwani inafanya tafiti, usanifu na utengenezaji wa chasiri, jambo ambalo halitupatii kitu chochote kikubwa hapo kwa ajili ya uendeshaji wa taasisi. Hili nikilifafanua tu kidogo ni kwamba
Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, TEMDO, viongozi mbalimbali mlioko kwenye management, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, wakuu wa section, watumishi wenzangu, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo. Nimekuwa nikipanga safari mara nyingi sana kufika TEMDO.
Lakini mara zote ukitaka kuja unaambiwa kesho kutwa kuna mkutano wa makatibu wakuu, kwa hiyo unabidi uahirishe. Unaambiwa kuna mkutano kwa waziri mkuu, inabidi uahirishe. Unaambiwa kuna mkutano mahali pengine, inabidi uahirishe. Kwa hiyo nimekuwa nikitafuta muda sana. Nilikuwa namwambia hata profesa hapa kwamba kwanza unisamehe, nina mwezi wa 4 toka nimeteuliwa kuwa katibu mkuu, lakini nimeshindwa kufika. Ila mara zote tunasema kuna siku itafika, na siku imefika, ni siku ya leo ambayo nimeweza kufika TEMDO kuonana nanyi watumishi wenzangu wa Wizara ya Viwanda na Biashara ambao ninyi mko kwenye taasisi yangu ya TEMDO. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba mimi ninafaa kuwa coordinator wa kazi za Wizara ya Viwanda na Biashara. Ndani ya Viwanda na Biashara tuna taasisi zilizo chini yetu 16, 15 zikiwa ni functional, moja ikiwa bado haijaanza kufanya kazi. Na katika taasisi hizo mojawapo ni TEMDO. Kwa hiyo ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais kuona kwamba mimi ninaweza kuja kushirikiana na ninyi kuwa mkuu wa utumishi wa Wizara hii ya Viwanda na Biashara, ambaye kwa ufupi tu nilitokea chuo kikuu nikiwa nafundisha profesa pale chuo kikuu ardhi, lakini baadaye nikateuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, na baada ya miaka miwili na nusu nikateuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa. Baada ya mwaka mmoja nikateuliwa kuwa katibu mkuu wa wizara hii. Kwa hiyo inawezekana waliona ninaweza kufaa kuwa mwenzenu katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Profesa, mahali ambapo sijawahi kufikiria kwenye maisha yangu kwamba ninaweza kuja kufanya kazi kwenye wizara hii. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Nimshukuru pia mkurugenzi mkuu, ameniandikia mpaka barua ya kunialika kuja TEMDO. Na ndicho hicho nilichokuwa namwambia mkurugenzi, hii imeniuma sana kwamba nimechukua muda mrefu kutokufika hapa, lakini nashukuru leo tumeweza kufika na tumeweza kuonana. Nimtambulishe niliyeongozana naye, msaidizi wangu Bwana Elia, unaweza kusimama wakuone na ukisema mwenyewe kwa sauti yako watakusikia.
Naitwa Elia Kilangazi.
Kwa hiyo mara nyingi huyu ni senior economist, lakini si ndio? Trade. Ni senior trade officer, lakini pia ndio anayenisaidia kwenye shughuli zote za mara kwa mara tukiwa pale ofisini na hata huku. Kwa hiyo mkiniona siandiki, sio kwamba mimi siandiki, anaandika. Kwa pamoja. Ni waletee salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, ndugu yangu Innocent Lugha Bashungwa. Ninashukuru kuunganishwa naye kwenye wizara hii na ninashukuru kuwaeleza kwamba ni mtu ambaye ana maono mazuri. Amepita hapa akakuta kazi mnazozifanya. Kitu cha kwanza alichoniambia aliporudi ofisini ni kwamba Profesa, nenda TEMDO ukajionee. Na niseme tu hata jana juzi kulikuwa na kikao ambacho kinafanyika leo mchana, lakini alikuwa amenielekeza mwanzoni kwamba uniwakilishe kwenye hicho kikao kwa sababu mimi niko safarini. Baadaye nikamtext nikamwambia, lakini nilikuwa nimepanga kwenda TEMDO. Akasema kama umepanga kwenda TEMDO usiniwakilishe kwenye hicho kikao, nenda TEMDO. Kwa hiyo ile ilinipa faraja sana kwamba na Mheshimiwa Waziri ana value kubwa sana kwa ninyi ndugu zangu mnaofanya kazi hapa. Niwashukuru sana na ninyi wenyewe. Leo hii ni Jumamosi. Wakati namuomba profesa kuja, nilimuuliza, actually niliandika tu kwanza nitakuja tarehe 28. 28 ni kesho Jumapili. Sasa baadaye Elia akaniambia, lakini unamwandikia profesa tarehe 28 ni Jumapili. Nikasema lakini sasa hata Jumamosi nayo ni Jumamosi. Na Ijumaa nayo ni Ijumaa. Kwa nikamuuliza profesa, sasa nifanyeje? Tukakubaliana kwamba nije tu Jumamosi. Kwa hiyo kwamba nitakuwa nimekula muda wenu wa Jumamosi hii, lakini niwashukuru kwa kuja. Tungeweza kuja nikakutana tu na profesa hapa tukazunguka huko alafu nikaondoka, lakini sura hizi nisingeziona. Kwa hiyo kuna possibility kwamba tukaonana barabarani, tukaonana ofisini, nikakumbuka kwamba wewe ulitokea TEMDO, wewe ulitokea TEMDO. Lakini nikisahau Na mimi mnikumbushe kama tulishawahi kukutana ofisini kwetu. Nimewapa salamu za Mheshimiwa Waziri ambaye kwa kweli alisisitiza sana mimi niweze kufika hapa. Mkurugenzi mkuu na watumishi wenzangu, kuna mambo kadhaa ambayo yamezungumzwa hapa kwenye taarifa ya mkurugenzi mkuu, moja likiwa swala la fedha za maendeleo. Ni kweli hili ni swala kubwa za fedha za maendeleo, si kwa TEMDO peke yake, lakini niseme ni almost taasisi zote ambazo ninaziongoza zilikuwa zikipata fedha za maendeleo kwa kubip. Lakini tumekaa kwa karibu sana na hazina kwamba pamoja na kwamba mwaka huu hatukupata fedha za maendeleo actually pamoja na wizara, lakini tumejipanga vizuri na hazina kwamba kwenye financial year hii inayoanza 2021 tutajitahidi sana kufuatilia na fedha za maendeleo ziweze kutoka. Kuna system ambayo imebadilika Wizara ya Fedha sasa hivi kwamba ukitaka kupeleka ombi la fedha ni vyema ukawa tayari una invoice, na kama ni huduma, kama ni ujenzi na nini, hivyo vyote uwe na zile certificate. Kwa hiyo inaweza kuwa hata ile ya mobilization kama mnataka kujenga, ile certificate ikiwepo ni rahisi, kwa sababu ule mradi uko kwenye bajeti ya kwako, ukapatiwa ile fedha. Wenzetu waliofanya kwa mwaka huu uliopita kwa kupitia njia hizo walipata fedha. Sasa mimi nielekeze tu kwamba kwenye ile miradi yote ambayo mmeipanga kwenye bajeti mwaka huu, ni vyema kama ni masuala ya manunuzi mkaanza kuomba hizo quotations na invoices ambazo sasa sisi tunaweza kuzisubmit kule hazina na kuomba yale malipo. Nadhani mkifanya hivyo itakuwa ni rahisi sana. Siku hizi fedha haitoki hazina kwenda wizarani ndio igawanywe. Ukileta wizarani sisi tuna forward hazina, na hazina wao ndio wanaweza sasa kurelease zile fedha. Huu ni system ambayo imetokea ni mpya. Mimi ninaiona ni system nzuri kwa sababu fedha za serikali watu wana matumizi nazo mengi. Kwa hiyo wewe unaweza kuletewa tu bilioni 5 hapa kwa mfano profesa, usinunue hivyo vifaa, ile hela ikawa imebaki hapa, wakati kuna taasisi nyingine inahitaji zile fedha kuzitumia wakati huo. Kwa hiyo sisi tuwe proactive kwenye hili swala la kusubmit zile proformas na vitu vya namna hiyo kwa umapema zaidi. Mkurugenzi mkuu, nimetembelea workshops. Nimefurahishwa sana na kazi ambazo mnazifanya. Nimejionea mhandisi mmoja akiogopa kufungua kabati lile la kuwekea, yaani sisi tukipoteza fahamu kuwekwa mule. Mhandisi aliogopa kulifungua, lakini mimi nikalifungua nikamwambia hii ni kazi nzuri. Nimeona mnatengeneza incinerators. Nimeona system nzuri ambazo mnazitengeneza kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo za kukamua mafuta, chikichi na vitu kama hivyo. Ni kazi nzuri sana, lakini hizi kazi zisipotangazwa haziwezi kwenda mahali. Yaani tukiziacha pale pale kwenye workshop pale, ni mimi tu leo na Elia hapo kutoka kule Wizara ya Viwanda na Biashara tumejionea makabati yale ya kuhifadhia maiti, tumejionea incinerators, tumejionea systems zile za kukamua mafuta kwa wakulima wadogo wadogo, tumejionea matrekta. Lakini tukiondoka hapa tusipozipeleka hizi taarifa kule kwa walaji wa ile teknolojia, tutakuwa hatujafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, mimi nielekeze tu kwamba ni vizuri sana hata kama ni vihela vidogo tunavyovipata tukatangaza. Unajua unaweza kutangaza kwa namna gani? Leo hii umepata mgeni yoyote, hata mimi hapa tungekuwa na ITV, TBC na nani wengine wale wanaoonekana sana, Star TV. Wale ukiwapa posho shilingi 50,000 wanakutangazia bure. Yaani wala huna haja ya kumuita kwa bwana nataka ingia na wewe mkataba nikulipe.
Hivi vitu vyote tulivyopitia pale mwanzo mpaka mwisho saa 2 jioni vilikuwa vinatangazwa na wale watu ndio wangegundua kwamba kumbe sisi tulikuwa tunajenga vituo vya afya, tulikuwa tuna import masanduku ya kuhifadhia maiti, kumbe haya yanatengenezwa TEMDO, umetengeneza market. Kumbe sisi tunajenga hospitali 71 za wilaya, kumbe tunaweza kupata incinerators kutoka TEMDO badala ya kuimport. Umepata hapo masanduku 71, incinerators 71 zinaenda kwa taarifa ya habari tu. Kwa hiyo tujitahidi kujitangaza kwa namna hiyo, lakini na kwa namna nyingine yoyote ambayo tunaweza kujitangaza kwayo. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, mimi niombe tu hili pia kwamba tuliangalie tuone ni jinsi gani tunaweza kulipeleka mbele. Nimeona pia swala la teknolojia ambazo mnazitengeneza ambazo zinahitajika sana. Tulikuwa safarini pia mkoa wa Kigoma ambako tumeona kazi kubwa inayofanyika kule ya kuibua tena zao la chikichi. Kitu ambacho ninawaletea na kuwaomba mkishughulikie ama kuwaelekeza if you like, kwamba ile miti ya michikichi inayotengenezwa iliyoko kule Kigoma ni mirefu sana. Yaani sasa hivi ina watu mtu mpaka hata akipanda na ngazi bado inabidi apande tena, kama sijui niiteje, lakini afike kule juu aweze kukata yale machikichi na kuyadondosha chini. Mimi nadhani tunapoingia hata kwenye Google, YouTube, tunaweza kupata teknolojia ndogo ambayo mtu anaweza kuwa amesimama hivi akapandisha kile kisu cha kwenda kukata kule juu, na watu wa kutengeneza hicho ni sisi hapa. Kwa hiyo hili, mkurugenzi mkuu, ni kuachie task hii.
Tunalichukua.
Naomba mlichukue mkawasaidie wenzetu kule. Tuna maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tunyanyue ama tuinue zao la chikichi, kwa sababu tunatumia fedha nyingi sana kuimport mafuta, na zile fedha tungeweza kuimarisha uzalishaji wa chikichi, tungeweza kupata mafuta mengi zaidi na tukapunguza fedha tunazozitumia nje, fedha za kigeni tunazotumia kununua haya mafuta. Kwa hiyo hili nadhani mtakuwa mmelichukua, naomba mlifanyie kazi. Lingine ni kuombe kwa kushirikiana na mimi tufanye mpango kufika TAMISEMI ili tukawaeleze kazi ambazo tunazifanya hapa. Hasa nimezungumza hivi vitu viwili ambavyo nilikuwa naona nilivyokuwa mkurugenzi kule, na mimi nimeshiriki kwenye ujenzi wa hivi vituo vya afya, lakini tulikuwa tunapeleka maombi yetu MSD ya kuomba mpaka masanduku haya ya kuhifadhia maiti. Tunaomba incinerators, na wakati mwingine mnaambiwa hazipo, tunasubiri ziwe imported. Lakini tungekuwa tumewaambia hawa na kuwapa zile catalogs za kwetu tulizonazo, nadhani tungeweza kupata nguvu ya kuweza kuzishughulikia hizi. Juu ya uhaulishaji wa teknolojia, mkurugenzi mkuu umeizungumza hii. Hii nayo mimi niendelee kuelekeza kwamba tufanye kazi kwa karibu sana na SIDO. Kwa kuwa wenzetu wako kila mkoa, inaweza kuwa ni advantage kubwa kwa teknolojia tunazozalisha sisi zikanunuliwa na wajasiriamali wadogo wadogo kupitia SIDO. Nimefurahi sana kuona hii incubation mnayoifanya hapa kwa hawa wajasiriamali wadogo. Wale tunatakiwa wa graduate. Wakigraduate tunawapeleka wapi? Wakitoka huko nje, maana yake hii teknolojia tulionayo tuliokuwa tunawasaidia hapa watoke nayo ili waweze kwenda kufanya, sio watoke nayo bure, tuwatengenezee mashine hizi ambazo wanazitumia hapa, wazinunue na sisi tuweze kupata own source hapa. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, na hili nalo naomba nilitolee tu maelekezo ya hivyo muweze kulifanyia kazi. Hili linaenda sambamba na viwanda vilivyopo. Nilitoa mfano wakati tunatembea kule wa mashine ile ya muhogo. Ile mashine ya muhogo ni mashine standard sana. Kuna kiwanda ambacho kinatengeneza sasa hivi starch. Hatujui kwamba wanatoa wapi zile mashine.
Inawezekana hawana. Mara nyingi unaweza kukuta pengine wanatuletea sisi hapa maombi kwamba wa import raw material ya starch, ile kitu iliyokuwa uniambia mnafanya nini, mna press ile. Sasa kwa nini waingize hiyo wakati tunaweza kuwauzia sisi teknolojia? Mkurugenzi mkuu, na hili nalo, hebu tembeeni huku, tembeeni kule kwenye kiwanda kiko Mbeya.
Sawa sawa.
Elia utawapa contact ya wale watu wa Mbeya, lakini pia fikeni halmashauri ya wilaya ya Handeni. Juzi hapa nimeona kwenye vyombo vya habari Handeni wakipewa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuimarisha uzalishaji wa mhogo. Kuimarisha uzalishaji wa mhogo hautaishia kwenye ule mhogo tunaokula. Umeita nini bwana? Sweet?
High quality cassava flour.
Eh? Ah, ile sweet, ile mihogo ile.
Sweet cassava na bitter cassava.
Sweet cassava na bitter cassava. Hatutaishia kule. Tunatakiwa tuishie kwenye end product ambayo pengine ni raw materials za kutengenezea starch. Ninajua hata China wanataka sana products za starch. Kwa hiyo tupitie pale ili ikiwezekana tu kajitangaze kwao kwamba sisi tuna uwezo wa kuwatengenezea mashine hapa ya kuprocess starch. Tusiishie hapo. Nimeona hizi incinerators zinaenda mpaka temperature fulani hivi kubwa 1100.
1100.
Tunao wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Hawa wanataka kuprocess madini yao. Sisi tusipojitangaza, wale hawatajua kwamba tunaweza kutengeneza kama finance hivi ambayo inaweza kufikia degrees zaidi ya 1000. Pamoja na kazi nzuri sana, mimi niseme tena, na kazi nzuri sana ambayo nimeiona hapa, lakini nadhani ni vyema sasa tukatoka nje ili hata hivi tunavyopata shida shida ya OC, tukiuza kwa wingi technology hizi tunaweza kusogea sana. Mkurugenzi mkuu, umetaja baadhi ya teknolojia ama miradi ambayo mlikuwa mmeiweka kwenye kipaumbele lakini ilikosa fedha. Ninafahamu kuna hii ODOF, sasa tunatakiwa kufika mpaka one village one product, OVOP. Tutoka huko kwenye ODOP tuende kwenye OVOP, lakini kama hatujaenda huko kwenye ODOP kwanza, tutafikaje kule chini kwa kila kijiji? Hii mimi ninaichukua moja kwa moja. Nina imani kwamba ni moja ya miradi ambayo imeingizwa kwenye bajeti ya 2021 au mlisusa ipo.
Ipo.
Kwa kama ipo, ndio vitu ambavyo na mimi ninavibeba hivi kwenda kuvifanyia kazi. Nimeona mradi wa Kiatamizi huu, nadhani tumezungumza tukiwa kule. Nimekupa maeneo mawili ya wadau ambao wanaweza kuwa na interest kubwa sana kwenye kusupport kazi kama hii ya Atamizi. Nadhani tukiwatafuta TMEA, inaitwa East Africa, inaitwa Trademark East Africa.
Trademark East Africa.
Trademark East Africa. Naomba wachukue kwanza. Uzuri wao ni kwamba ofisi yao iko hapa Arusha. Kwa hiyo unachoweza kufanya ni kuwaalika waje watembelee, waone hivi vitu mnavyofanya kama sisi tulivyoviona. Nina uhakika watawaambia mpeleke article, mpeleke concept note yoyote itaweza kuwasaidia. Kuna ITC, International Trade Center, na hao nao wako Arusha hapa hapa. Fanyeni juu chini, muwaalike waje wajionee kazi zenu mnazozifanya. Kuhusu fedha za maendeleo, utakumbuka sana tulijadili sana jinsi gani tunaweza kupata hizi fedha, na tulikwenda mpaka kwa PST kuona jinsi gani wanaweza kutusaidia. Hili tunaendelea nalo, na umeona results ya kwake ya kwanza ni juzi mlivyoitwa. Nadhani sio taasisi zote zimeitwa.
Ni baadhi
Kwetu wizarani kwetu tuliitwa Kamateki, TEMDO na SIDO.
na SIDO.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunaongelea sana mambo haya kwamba kwenye viwanda bila hawa watu watatu na ukimjumlisha na TILDO, kwa sasa hivi hatuwezi ku service viwanda na hatuwezi kuuza mnaziita nini, prototypes kule ili waweze kuzitengenezea mashine hizo wenzetu wa Kilimanjaro Machine Tools na wengine.
Prototypes.
Kwa hiyo ile ya juzi nadhani tuliongea sana ile, nadhani tunaweza kupata fedha ya maendeleo kupitia upande ule kule. Kwa hiyo vile walivyowaambia muandike pia ile concept note iandikwe haraka ili tuwe wa kwanza kusubmit, pengine wakaja na FIFO, first in first out.
Kwa hiyo tujitahidi kuona kama tunaweza kusogea kwenye eneo hilo. Swala la OC ni kweli ninalifahamu, lakini na lenyewe tumeliandikia kwenye mwaka huu unaofuata tuone ni jinsi gani pengine na ninyi mnaweza kuwezeshwa kidogo. Ninafahamu ni kweli kuna madeni ya watumishi na wazabuni, lakini serikali imeanza kulipa. Nadhani hata salary arrears kuna baadhi yenu mmeshapata. Nimeona hapa kuna milioni kama 28 zimelipwa. Lakini tutaendelea kuwakumbushia pia. Niwahakikishie hela ya serikali haipotei. Na mkitaka niwape mfano, ni mfano wa kwangu mimi mwenyewe. Sitawaambia nimepata shilingi ngapi mkanionea wivu. Lakini mimi nilikuwa mkuu wa idara mwanzoni wa kitu kinaitwa kwenye ile institute niliyokuwa nafanya kazi kule chuoni, inaitwa Department of Research and Publication. Lakini baadaye nikapandishwa cheo tena nikawa mkurugenzi wa research, Postgraduate Research and Publications. Nilikuwa kila mwezi tunaambiwa kuna kitu inaitwa responsibility allowance. Lakini wakati ule wakasema serikali haileti, kwa hiyo hatutawalipa. Nimeondoka pale nimekaa kwenye ile kazi nimekaa miaka 6, jumlisha miwili, miaka 8. Lakini nikaja nikakaa miaka 4 nje tena huku niliko, ambapo nimefika mpaka huku niliko sijalipwa. Kwa hiyo miaka 8 jumlisha 4 ni miaka 12. Wiki iliyopita nimelipwa ile responsibility allowance. Walipeleka fedha kule chuoni mpaka wakaogopa kwamba hizi fedha tukizilipa inakuwaje? Hivi hawakukosea. Kwa hiyo tumelipwa hela ya serikali hai tena, nimelipwa wakati kweli naihitaji. Kwa hiyo inawezekana hata haya madeni yetu yakalipwa wakati ule tukiwa wahitaji. Cha muhimu, mkurugenzi mkuu, ni kukumbushia. Unajua saa nyingine barua zikizidi, mtu anasema huyu mtu ni msumbufu, ngoja tu nifanye nini? Nimtoe. Sumbua tu.
Tutaendelea kuandika.
Wewe pitisha kwangu pale na mimi nasema imepitishwa kwa positive consideration, nitazipitisha tu. Ili siku moja watasema hawa wamezidi usumbufu, hawa watoe hawa. Wakitolewa si ndio tutakuwa tumepata? Na inawezekana ikaja kwa ule wakati ambao tumesema ndio wakati mwafaka. Ili nadhani nimeliongelea likiwepo swala la nani za likizo, malipo ya likizo, posho mbalimbali za kisheria. Kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu mwaka ukipita sio rahisi tena, hata kama mngekuwa mnaletewa OC kuilipa kwa OC, maana yake ni lazima irudi tena kwa mlipaji mkuu wa serikali ambaye ni PST. Kwa hiyo cha muhimu ni kuhakikisha kwamba yale madeni yote yanaandaliwa, yanafanyiwa uhakiki. Ili tukipeleka kule tuna uhakika na zile timu za uhakiki zilizofanyia kazi hii huku. Lakini na baadaye na wenyewe najua anaitwa nani, internal auditor, chief internal auditor wa wizara wa serikali, I mean. Na yeye huwa anatuma timu huku.
Internal Auditor General.
Internal Auditor General, yes, anatuma timu huku. Kwa hiyo kama hamjapeleka, nina imani kwamba mlipeleka, kwa sababu haya ni maelekezo yalitolewa kila idara. Mlipeleka bwana.
Tulipeleka.
Nina imani. Kwa hiyo cha muhimu ni kile tutakukumbushia sasa, tuwaandikie barua, nitazipitisha. Nimesema sana hili la kazi nzuri ambazo mnazifanya, ninawashukuru sana na mimi nitazisemea sana sana. Lakini tumieni vyombo vya habari. Tumieni vyombo vya habari, vitasaidia sana kujua nani anafanya nini wapi. Umezungumzia swala la watumishi kwamba tuna watumishi karibia 48 ambao ili tukamilishe hii kama yetu tuna 48 ambao hawapo. Hili ni swala la kitaifa. Kila mahali unapoenda unaambiwa watumishi hawatoshi. Mimi niwaambie hata pale wizarani watumishi nilionao hawatoshi. Nikupa mfano, nilikuwa na watumishi wawili idara ya internal audit. Yale yale kwamba mtu hawezi kwenda kufanya procurement alete hapa alafu aingie store mwenyewe ajikabidhi alafu aje kuishi. Ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini nashukuru tumeweza kupochi mtu mmoja tumemleta pale. Kwa hiyo tumekamilika. Hapa ninafahamu wamejitambulisha huko wawili. Cha muhimu ni ile tulioongea kwamba tu identify watu mahali pengine.
Na tuwa convince kwamba bwana, TEMDO ni pahali pazuri pa kufanyia kazi. Sasa ukienda ukianza tena kuambia hapa pale bwana hovyo kabisa, haji unamwambia hapa mahali ni mahali pazuri pa kufanya kazi. Tena unamwambia kabisa kwamba unajua hata mishahara yetu sisi kidogo ni mikubwa kuliko ya kule halmashauri. Ukimwambia hivyo ni rahisi sana kumpata. Kwa hiyo mimi niwaachie kama changamoto.
Sawa, nimechukua
Angalieni zile idara, zile section, zile idara na section zile ambazo zina watu wachache sana. Muidentify watu huko na muwaconvince watuandikie barua, wakuandikie kwamba mkurugenzi mkuu, sisi tunataka kuhamia hapo. Nadhani ni rahisi sana wewe ukiniandikia na mimi kwenda kuongea na katibu mkuu utumishi. Hilo tukiwa tumeenda na majina matatu pale ofisini, hatutatoka pale mpaka watupe barua za kuondoka nao. Tutamwambia kabisa huyu mzee ametoka Arusha na mimi nimetokea hapa hapa Mtumba hapa, lakini hapa sitoki mpaka utuhakikishie unatupa majina ya hawa. Kwa hiyo tusiende na majina mengi, tuangalie tu vile vitengo ambavyo kwa sasa vinasafa upungufu wa watumishi, tuende navyo tuone tutakapofika. Mimi niwashukuru tena kwa mara nyingine kwa kuwaharibia Jumamosi yenu, lakini nimeona sura zote hizi ni sura ambazo hazijachukia hata kidogo kuja hapa kazini Jumamosi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nawashukuru sana watumishi wote wa TEMDO. Mjue kabisa kwamba mko kwenye mawazo yetu. Haya yote mlioyazungumza tumeyachukua, na haya mengine yaliyoongezeka, swala la review kwamba mishahara imekuwepo muda mrefu hiyo hiyo na scheme of service ikiwa hiyo hiyo. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, na hili nalo naomba lifanyiwe kazi.
Okay.
Anzisheni mchakato wa kureview hii scheme of service, mkiileta kwetu, na kwa bahati nzuri hadi leo hii mimi ndio mwenyekiti wa bodi, si ndio?
Ndio.
Hadi leo hii mimi ndio mwenyekiti wa bodi.
Hadi leo
Yaani mimi nimekuja hapa kama katibu mkuu. Nimekuja hapa kama katibu mkuu, lakini wakati huo nimekuja kama mwenyekiti wenu wa bodi. Sasa review hii mnitumie niende nayo, nimeishika kwa Ndumbaro, tukahangaike nayo huko kwa panga wote. Kuna hili gap la kuiona master plan kwa jicho kubwa. Mimi nadhani kabla ya kwenda huko kwenye kuiangalia ile master plan, tutakapokuwa tuna review baadhi ya vitu, inawezekana ikachukua muda, kwa mfano kurekebisha sheria ikachukua muda, lakini tuna mwanasheria hapa, eh?
Yupo.
Aha, mwanasheria, ukisoma ile sheria yenu uka identify maeneo ambayo yanahitajiwa kufanyiwa kazi yasiyohitaji kupeleka bungeni, yasiyohitaji kupeleka bungeni, yale ambayo pengine mheshimiwa waziri anaweza kuyatolea tamko, yaleteni tumshauri mheshimiwa waziri atoe tamko. Kuandaa kwa mfano, kuandaa umesema regulation, eh?
Regulations, yeah.
Sidhani kama hii inahitajika kupeleka bungeni.
Hapana, yanahitaji tu tamko la Mheshimiwa Waziri.
Inahitaji tamko la mheshimiwa waziri. Viandaliwe hivyo ili mimi nimwandikie dokezo mheshimiwa waziri kumshauri kwamba mzee, tamka hii, na ikitamkwa sisi tunafanyia kazi na wanasheria wetu. Kwa hiyo nakuomba sana na nielekeze hilo kwamba mwanasheria wa kwenu hapa afanye hiyo kazi. Akitaka nguvu kutoka kwa mwanasheria wa wizara yuko pale. Tunaweza kumleta huku kwa siku mbili tatu wakakaa pamoja, au yeye akaja kule Dodoma kwa siku mbili tatu wakakaa pamoja, wakapitia swala hilo. Lakini pia sijajua kama mna strategic plan hapa.